Harmonize bwana ameendelea kuteswa na penzi zito la mwanadada Kajala, na baada tu ya msanii Harmonize kuweza kuachana na mwanadada Posh Queen, basi amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaumia sana kuhusiana na mahusiano yao ya hapo nyuma. Wengi tunafahamu msanii Harmonize pamoja na mwanadada Kajala baada tu ya kuweza kuachana, basi msanii Harmonize aliweza kutafuta sehemu ya kujiliwaza, lakini kwa sasa hivi msanii Harmonize hana mahusiano ya aina yeyote, na ndiyo maana anahangaikia penzi lake kwa mwanadada Kajala. Mara kadhaa sana msanii Harmonize ameonekana kuweza kumtafuta Kajala katika mitandao ya kijamii mbalimbali, kama kucomment katika moja ya video zake ambazo Kajala amekuwa akiziimba kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo ukurasa wa Instagram. Sasa kubwa zaidi siku ya leo mwanadada Kajala ameamua kuvujisha meseji ambazo meseji hizo zinamuonesha msanii Harmonize akiwa anamuomba msamaha. Sasa Kajala ameweka meseji hizo kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kuandika kuwa sikuhitaji tena. Sasa baada ya meseji hizo kuweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wametokea kushangazwa na tabia ya Harmonize, kwani amekuwa ni kaka ambaye bado analialia sana katika mapenzi na anaumizwa sana katika mahusiano. Lakini moja kati ya wanawake ambao msanii Harmonize aliwapenda sana, basi tunaweza kumtaja mwanadada Kajala. Lakini pia swala kubwa ambalo Kajala ameweza kushangaza sana watu wengi na kusababisha comment nyingi sana katika mtandao wake wa Snapchat, basi ni baada tu ya kusema kuwa msanii Harmonize ameweza kumwahidi atamnunulia magari mawili endapo atakubali aweze kurudiana naye. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo tumeweza kumshangaa msanii Harmonize, kwani ameendelea kuwa msanii ambaye akidate na mwanamke au akiwa na mahusiano na mwanamke, zawadi nyingi sana amekuwa akinunua, lakini pia amekuwa sio mchoyo kwa wanawake zake ambao anakuwa nao katika mahusiano. Tulishuhudia kwa mwanadada Posh Queen alikuwa akimgaia pesa hadharani na video hizo zimevuja sana kwenye mitandao ya kijamii. Mara kadhaa Posh Queen akiwa anamuomba msanii Harmonize pesa, basi msanii Harmonize anampatia, na huku wakiendelea kuposti kwenye mitandao ya kijamii kuonesha wazi kuwa msanii Harmonize anapenda kuwatunza wapenzi wake ambao yuko nao. Lakini moja kati ya wadada ambao walifaidi sana mali za msanii Harmonize, basi tunaweza kusema ni mwanadada Kajala. Kajala aliweza kufanikiwa kununuliwa Range Rover mbili, na sasa hivi msanii Harmonize anaomba msamaha wa dhati kwa Kajala na kumwahidi kuwa ataweza kumnunulia gari mbili zingine. Sasa Kajala amemuumbua wazi kwenye mitandao ya kijamii na kuanika meseji zake zote ambazo meseji hizo zikimuonesha msanii Harmonize akiwa anamuomba msamaha, lakini Kajala ameendelea kukaza na hamuhitaji tena, kwani inasemekana Kajala ana mahusiano yake mwingine ambayo anadeti na mzungu kutokea Uhispania. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.